MTUMWA TANGU NAZALIWA sehemu ya 10. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani Hussein Kigoye na msimuliaji wako ni mimi DON kutoka hapa studio za Simulizi Mix, Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya simu 0677 062 012. Simulizi hii na nyingine nyingi zinapatikana kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Tulipoishia sehemu ya 8 ni Songa alipofika katika himaya ya Mtemi aliyemnunua kutoka kwa Wajerumani na kukaa naye Ikulu. Lakini wakati akibadilishana mawazo akajiwa na mlinzi wake kwa ajili ya kwenda kuzungumza naye, huku akimwacha Songa na binti yake aliyefahamika kwa jina la Kalunde. Hii ni sehemu ya 10, tunaendelea. Umesema unaitwa Songa? Kalunde aliniuliza. Ndiyo, naitwa Songa. Umetokea wapi? Yaani namaanisha umetokea himaya gani? Nimetokea himaya ya Ujiji kwa Mfalme Cloud, huku nikisimama mbele ya Kalunde na kutupia jicho kwenye lango kuu la kuingilia katika ile himaya. Nilikuwa nazisikia tu sifa zake na kunifanya nitamani kumuona na pia natamani kufika katika himaya yake. Yeah, ni mfalme mwenye busara na mwenye kujali sana watu wake, nilimgeukia Kalunde. Inaelekea himaya yenu imejaa neema sana eh. Kwa nini umeuliza hivyo? Kawaida tu, kwa maana niliwahi kuhadithiwa hadithi moja hivi. Huku akisimama vizuri na kunifanya nikae tayari kupewa habari hizo za hadithi nzuri aliyokwisha hadithiwa Kalunde. Niliambiwa kama watu wa himaya fulani na wakawa na mfalme mwenye busara na upendo kwao, basi himaya yao inabarikiwa kwa neema sambamba na amani ya kudumu. Ya, ni hadithi nzuri sana. Sijui nani aliyekusimulia. Ni marehemu mama yangu, huku akiwa mwenye sura ya huzuni na machozi kwa mbali yakimuenda. Oh, pole sana. Usijali, nishazoea, huku akifuta machozi. Lakini naelekea hata himaya yenu imebarikiwa. Kwa nini wasema hivyo? Kwa sababu mna kiongozi anayejali na kuwapenda sana watu wake. Ni kweli, lakini sidhani kama tutafikia neema za Ujiji. Tukiwa tunaendelea na mazungumzo kati yangu na Kalunde, ghafla tukasikia purukushani ndani alikoingia Mtemi. Haraka haraka nikamwacha Kalunde akiwa kwenye mshangao na kuingia ndani. Ile nataka kuingia ndani, mara mshale ulikuja kwa kasi na kutaka kunichoma usoni, lakini niliuona na kuinama chini, kisha ukaenda kutoa kwenye chungu kilichokuwa kimewekwa kwenye pambo pale mlangoni na chungu kikavunjika. Niliurudia ule mshale na kurusha ulipotokea. Moja kwa moja ukaenda kutua jichoni mwa adui aliyekuwa amemkaba Mtemi, kisha akamwachia na kuanza kugulia maumivu ya ule mshale. Mtemi alipoona msaada umeingia, aliamua kuchakalika kwa maana walikuwa washatekwa wote na walinzi wake kabla ya mimi kuingia. Purukushani ziliendelea mpaka wale walinzi wa nje walipoingia na kutoa msaada. Maadui wote walikamatwa kisha wakapelekwa Lupango, na Mtemi alinipa pongezi kwa ujasiri nilioonesha, kwa maana kukosekana mimi Mtemi angepinduliwa na himaya ingechukuliwa na wale wageni. Siku zilisogea na mwisho mwezi mzima ulikatika nikiwa bado niko katika himaya ya yule Mtemi aliyefahamika kwa jina la Maduhu. Mtemi Maduhu alitokea kunipenda sana, ilifikia kipindi akawa hataki kuniruhusu kurudi kwetu. Hatimaye wageni waliwasili katika himaya ya Mtemi Maduhu, na ulikuwa ni mgeni mkubwa kwa maana walikuja Waarabu sambamba na wafalme wa maeneo ya kando kando ya bahari ya Pwani. Kama kawaida ya wafalme wakija kutembeleana himaya za wafalme wengine, huwa biashara zinafanyika na kubadilishana hata ujuzi mbalimbali baina ya wenyeji na wageni. Na kama kawaida yao, ile tabia ya kucheza kamari kwa kuwapiganisha watumwa ama askari wao na kuwekeana dau la vipande vya dhahabu uliendelea. Watu walifurika uwanjani huku wakishuhudia mapambano ya kutisha baina ya wapiganaji kutoka katika kila falme. Kulikuwa kuna wafalme takriban 7 waliokuja kumtembelea Mtemi Maduhu. Kwa hiyo wapiganaji walikuwa 7 kutoka kwa wale wafalme wageni na mmoja akiwa wa mfalme Maduhu. Na kila mpiganaji aliwakilishwa kwa nembo ya himaya yake. Kwa Mtemi Maduhu aliwakilishwa na mimi nilionekana kuwa imara kadri siku zilivyokuwa zikizidi kwenda mbele. Mapambano yalipangwa kwa njia ya mtoano, yaani unaweza sema walianza katika hatua ya robo fainali, yaani wapiganaji tukapigana kila mtu na mtu wake na kufanya mapambano yao manne. Siku ya ufunguzi wa mashindano kama kawaida nilianza mpiganaji mwenyeji ambaye ni mimi niliyekuwa nikishangiliwa sana na wananchi wa ile himaya kwa vile niliwakilisha himaya yao. Niliyekuwa napigana naye alikuwa ni mpiganaji kutoka katika himaya ya Pwani. Haukuwa mpambano mgumu sana kwangu kwani nilifanikiwa kushinda kirahisi sana na kuingia hatua ya nusu fainali.
Mwisho wa siku tulipatikana wapiganaji wanne tuliofanikiwa kutinga nusu fainali na tayari kwenda fainali. Mapambano haya ya safari hii katika hii himaya yalikuwa na msisimuko mno kutokana na zawadi zilizowekwa kwa mshindi. Ukiacha zile kamali zao walizowekeana wale viongozi, pia ziliwekwa zawadi kwa himaya itakayoshinda basi itajizolea farasi takriban 80, magari ya kuvutwa kwa farasi 40 na mapanga yaliyoundwa kwa ubora wa hali ya juu 100 sambamba na warembo wa Kiarabu 20. Watu walitoana jasho kwa hizo zawadi na kila himaya ilitaka kuchukua zawadi kwa ajili ya kujipatia faida, kwa maana katika zawadi hizo kila himaya ilichangia. Pole kwa zile himaya ambazo washiriki wao walitoka mapema kwa sababu tayari walikuwa washazipoteza zawadi za mashindano. Ikapita siku moja ya mapumziko huku wale wafalme wageni wakiendelea kuoneshwa mandhari ya ile himaya ya Mtemi Maduhu, huku wakiendelea kujifunza mambo mbalimbali ya ile himaya. Kila mfalme alifurahia ukarimu wa wale watu wa ile himaya, kwani walipokelewa vizuri sana na kupewa zawadi mbalimbali za kiasili zikiwemo asali, matunda mbalimbali ya misitu na viungo vilivyofinyangwa kwa ustadi wa hali ya juu. Huku matembezi yakiendelea na biashara zikiendelea kufanyika baina ya wenyeji na wageni. Ilifika siku ya siku, mpambano wa kwanza wa nusu fainali ulikuwa ni kati ya mpiganaji wa wale Waarabu waliotoka Omani akichuana na mpiganaji kutoka Unguja. Ulikuwa ni mpambano mkali sana, maana kila mmoja alionyesha ujuzi wa hali ya juu, lakini mwisho wa mpambano mpiganaji kutoka Omani alishinda na kutinga fainali, akisubiri mshindi kati yangu na mpiganaji kutoka Kilwa. Kesho yake ilipojiri, niliingia uwanjani kukabiliana na yule mpiganaji kutoka Kilwa. Pambano ulianza kwa kasi ya ajabu, huku dhahiri nikionekana kuzidiwa mpaka kupoteza matumaini ya kushinda. Wanahimaya wote walikuwa kimya uwanjani, kwa maana nilikuwa nimechakazwa vibaya na yule mtu wa Kilwa alionekana kujitapa sana pale uwanjani. Songa! Ilisikika sauti ya mwanadada Kalunde aliyekuwa amekaa jukwaa kuu pembeni ya baba yake. Himaya inakutegemea wewe. Kushindwa kwako ndo kushindwa kwa watu wa himaya yetu sambamba na himaya ya watu wako wa Ujiji. Sauti ilipaa hewani hadi kwenye ngome za masikio yangu na kujikuta nikishtuka kama mtu aliyetoka usingizini. Taratibu nikataka kunyanyuka, lakini nikajikuta napokea kifuti cha shingoni na kunirudisha chini, huku damu zikinivuja masikioni na mdomoni. Watu wote walishika vichwa vyao wakijua sintonyanyuka tena na ushindi utaenda kwa yule mpiganaji kutoka Kilwa. Uwanja mzima ulipoa na watu wote wakawa kimya, wakiyatoa macho yao kwangu niliyetulia tuli kama mtu aliyekata roho. Jamaa huku akiwa ameshajihakikishia ushindi mbele yangu, akaja kunikagua ili aninyanyue na kunitupa nje ya uwanja ili achukue ushindi wake. Yaani unaambiwa ili ushinde ni lazima umtupe mpinzani wako nje ya uwanja ndio uhesabike umeshinda. Jamaa akaninyanyua ili kusudi anitupe nje ya uwanja. Songa! Amka! Sauti ya Kalunde iliyosikika tena safari ilitoka kwa ukali kiasi kwamba mpaka ikawaumiza ngoma za masikio watu waliokuwa karibu yake. Ile sauti ya Kalunde ilipomalizika tu, upande wa pili wa uwanja ukalipuka kwa shangwe baada ya kuniona nimechomoka mikononi mwa yule mlinzi wangu na kutua nyuma yake. Safi kabisa. Safi kabisa, Kalunde alizungumza kwa furaha huku akiuma meno yake. Nikarusha kifuti kilichotoa kiunoni mwa yule jamaa na kumfanya apige kelele kuashiria alikuwa ameumia vibaya. Wala sikumjali cha zaidi, nilimkamata na kumrusha nje ya uwanja kwa nguvu zangu zote, huku wananchi wakipiga mayowe kuashiria wamekubali nilichokifanya. Wamekubali kwa kazi niliyoifanya. Nilifanikiwa kushinda mpambano, lakini nikiwa niko hoi, na sasa ikawa rasmi mimi kukutana na yule mpiganaji kutoka Oman. Hivi ulimsikia dada akipiga kelele pale jukwaa kuu? Ndio, nilimsikia lakini sikuweza kumuelewa. Hukusikia wakati anataja himaya ya Ujiji? Walikuwa ni Waarabu wawili waliokuwa wakibishana juu ya zile kelele za Kalunde. Ina maana yule mpiganaji atakuwa anajua ukweli juu ya kifo cha Mfalme Ahmadi. Ya kama kweli anatokea huko basi atakuwa anajua kifo cha mdogo wako Ahmadi. Kwa upande wa pili, ndani ya chumba nilichokuwa nalala nikiwa na Mtemi Maduhu tukizungumza jambo. Nahitaji kuondoka baada ya mpambano. Songa? Ya, nahitaji kurudi nyumbani na sitochukua chochote kutokana na zile zawadi endapo ikitokea nimeshinda pambano langu la mwisho. Hujafurahishwa na maisha ya hapa? Hapana, nahitaji nikamsaidie baba yangu. Niliongea kwa sauti ya juu. Baba yako? Ndiyo, baba yangu. Nilishindwa kukuambia ukweli tangu mwanzo. Mimi ndiye mtoto wa Mfalme Cloud.
Yale maneno yangu yalimwacha mdomo wazi Mtemi Maduhu huku akiwa ananishangaa sijui aseme nini. Naomba unisamehe sana ewe mtukufu wangu. Hapana, usijali. Malizia mpambano wako alafu nitakuruhusu urudi kwenu. Huku akinikumbatia na machozi akitaka kumtoka Mtemi Maduhu. Baada ya mapumziko ya siku mbili, hatimaye ikawadia siku ya mpambano wa fainali baina yangu na yule mpiganaji wa Kiarabu. Watu walijaa uwanjani kupita maelezo. Unaambiwa siku hiyo hata wale waliokuwa sio wapenzi wa ule mchezo basi walijaribu kuacha mambo yao mengine na kuujaza uwanja. Katika jukwaa kuu walikuwa wamekaa wafalme wageni na Mtemi Maduhu huku akionekana na shauku kubwa ya kutaka kujua nani ataibuka mshindi wa pambano ule. Joto lilikuwa kubwa kwa Mtemi Maduhu na mfalme yule kutoka Omani, kwa maana watu hao ndio walioingia fainali. Yule Mwarabu anaonekana ni bora kuliko Songa. Tangu namuona Songa kwa mara ya kwanza, nilijua ana kitu ndani yake, Maduhu alizungumza. Unamwamini sana eh? Naweza nikasema hivyo, lakini sio kwa asilimia zote, kwa sababu tangu mashindano haya yameanza sijamuona akipigana katika ule ubora wake niliomuona nao mwanzoni. Mlinzi wa Maduhu aliishia kuguna. Ina maana yale mapambano yote aliyopigana alikuwa ni chini ya kiwango? Naweza kusema hivyo. Wa kwanza kuingia uwanjani alikuwa ni yule mpiganaji wa Kiarabu alionekana akijiamini na kuamini atachukua ubingwa kiurahisi. Mbona huyo shujaa wenu hataki kuja uwanjani? Jamaa aliongea kwa kujigamba. Uwanja ulikuwa umetulia na hakuna hata mtu mmoja alionekana kukaa. Wote walikuwa wamesimama, lakini wakiwa kimya, kwa maana bado hawajamuona mpiganaji wao. Mbona hatokei uwanjani shujaa wako? Yule mfalme wa Oman aliuliza. Hakuna aliyemjali wala kumjibu, kwa maana hata wenyeji na wao walikuwa wana wasiwasi juu yangu. Nenda ukapambane kwa ajili ya baba yangu, kwa ajili ya watu wa himaya yetu, na iwe heshima kwa himaya ya Ujiji. Kalunde alikuwa akinisihi sana katika chumba cha maandalizi. Nahitaji kurudi nyumbani, huku nikimtizama usoni. Songa alinishika kichwani. Nisikilize kwa makini ninachokwambia. Nyumbani utarudi, niamini mimi. Niliishia kutulia wala sikumjibu chochote cha zaidi, nilibaki nikimwangalia Kalunde. Niamini Songa, kama uwezi naomba upigane kwa niaba yangu. Hatimaye nilinyanyuka kwa jazba bila kumwongelesha chochote Kalunde na kuelekea uwanjani. Kalunde akiwa kwenye kile chumba alisikia tu kelele za wananchi wakishangilia kwa shujaa wao. Kalunde alibaki akitabasamu huku akianza kwenda jukwaa kuu ili apate kushuhudia mpambano wa wanaume wawili. Uwanja ulikuwa umelindima kwa shangwe baada ya mimi kuonekana uwanjani. Piga huyo, uwa baba! Zilikuwa ni sauti za watu wakipiga mayowe huku wakirukaruka na kurusha matakataka uwanjani. Mtukufu mfalme, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, ule wasaa uliokuwa tukiusubiria kwa hamu kubwa sana sasa leo umewadia. Ni mpambano wa kumsaka bingwa wa haya mapambano. Alisimama kidogo kisha akawageukia wapiganaji. Leo ni leo, asiye na mwana akabebelee jiwe. Ni mpambano mkali kati ya shujaa wa kanda ya kati kutoka katika himaya ya Mtemi Maduhu, si mwingine bali ni Songa. Watu wote walishusha shangwe la maana huku akipiga mayowe kama wenda wazimu. Dhidi ya shujaa kutoka Oman, Shiraj, huku akionyesha kidole ile mpambanaji wa Kiarabu na kutoka uwanjani. Mtemi Maduhu alisimama huku mkono wake wa kulia ukiwa hewani. Wananchi wote walikuwa wamejazana pale uwanjani, ikawabidi wanyamaze. Leo natumaini tutashuhudia mpambano mmoja mkali wa kukata na shoka, na imani yangu kubwa tutakwenda kumpata mshindi wa haki. Kisha akanyamaza na kushusha mkono wake chini kuashiria mpambano umeanza. Watu walilipuka tena kwa kelele ili kuendelea kuchangiza ule mtananga mafahali wawili tuliojikuta tukitupiwa zizi moja. Leo utajuta kuzaliwa. Yule Mwarabu aliniongelesha, lakini nilikuwa nimetulia nikimsoma mpinzani wangu. Wote wawili tulianza kwa kuviziana huku tukijaribu kutegeana, kwa maana kila mmoja alihofia uwezo wa mwenzake. Hiyo ilitokana na kuwa kila mmoja wetu alishamuona mwenzake akipambana kwenye yale mapambano ya mwanzoni. Watu tulichakazana pale uwanjani kwa maana kila mmoja wetu alikuwa akipambana kwa jazba. Nilipambana kwa hasira kusudi ya kushinda ili nirudi kwetu kwa heshima, na yule Mwarabu alipambana kwa hasira kwa sababu alishaambiwa na mfalme wake kwamba akiweza aniue ili kusudi Walipize kisasi cha Mfalme Ahmad. Kadri muda ulivyozidi kwenda nilijikuta nikichakaa kutokana na kipigo kikali kilichokuwa nikikipokea kutoka kwa yule Mwarabu Shiraji. Mwilini mwangu nilikuwa nimetapakaa damu kwa kile kipigo nilichopatiwa, maana kilikuwa si cha kitoto. Anafanya nini huyo mpuuzi? Ngoja tuone. Hadi saa ngapi? Wakati nimwambia muue mapema tu. Mfalme wa Kiarabu aliongea kwa jazba huku akimnong'oneza msaidizi wake ama mshauri wake. Wakiwa wanaendelea kubishana mtu na mshauri wake, mara washuhudiwa na kelele za watu wakishangilia. Ile wanageuka tu kukutana na mpiganaji wao akivuja damu shingoni huku akitapatapa hadi akianguka chini. He! Kimetokea nini? Mshauri alimuuliza mfalme wake. Sijui. Huku akisimama na macho akiwa ameyatoa kwa mshangao. Pale pale nilisimama mbele ya jukwaa kuu huku nikinyanyua mikono yangu juu, uso kwa uso nikikutanisha macho yangu na ya Kalunde, huku wote tukitabasamu. Usiku wa siku ile baada ya mapambano kupita, nilikuwa nikifungwa bandage kwenye majeraha yangu na Kalunde. Baada ya kumaliza kunihudumia, Kalunde akatoka chumbani na kurudi chumbani kwake huku akipishana na mfalme wa Oman na watu wake. Songa, mfalme aliniita. Kabla hata sijajibu wala sijamtazama nani aliniita, nikajikuta napigwa na kitu kizito kichwani na pale pale nikajikuta nikipoteza fahamu, nisijue kilichokuwa kinaendelea tena. Baadaye taratibu fahamu zilinirudia, lakini nikajikuta mazingira tofauti kabisa. Tena yalikuwa ni mazingira yaliyofunikwa na giza nene. Sikuweza kung'amua kwa haraka haraka pale nilipokuwa nilikuwa nipo wapi. Hapa ni wapi? Nijiuliza mwenyewe huku nikisikilizia maumivu ya kichwa. Kichwa kilikuwa kikiniuma sana kutokana na kile kitu kizito nilichopigwa nacho mwanzoni mpaka nikapoteza fahamu. Nilitulia kwa muda huku nikizidi kutumbua macho yangu ili niweze kushindana na ile giza. Taratibu nikaanza kuhisi kama niko kwenye chumba kimoja kikubwa na kilikuwa na sakafu ya mbao. Nilianza kusimama huku nikitaka kukagua kwa umakini, lakini nikajikuta nashindwa kupiga hatua mbili kwani nilikuwa nimefungwa minyororo miguuni. Kitendo kile kilinishangaza sana na kujikuta kichwani nikiwaza mengi. Kitu cha kwanza kukiwaza ilikuwa ni juu ya Mtemi Maduhu, nikijua ya kwamba alinikamata na kunifungia kwa sababu nilisema baada ya mapambano nitahitaji kurudi nyumbani. Haiwezekani. Haiwezekani afanye kitu kama hiko. Nilitulia kwa muda huku nikiendelea kutafakari kwa kina, huku kichwani mawazo ya tukio lililopita la ule mpambano na yule jamaa wa Kiarabu likizidi kunitawala. Nilianza kuvuta taswira ya sura ya mrembo Kalunde, lakini pale pale nikajikuta na wakumbuka watu niliowaacha Ujiji. Nikiwa nimetawaliwa na yale mawazo kichwani huku nikijaribu kushangaa ile minyororo iliyokuwa nimefungwa miguuni, ndipo mlango ukafunguliwa, kisha mwanga mkali wa mionzi ya jua ukanipiga usoni. Ile mionzi iliniumiza machoni kutokana na kukaa kwenye giza kwa muda mrefu. Nilitulia kwa muda huku nikijaribu kuyakinga macho yangu yasizidi kuumia kutokana na ule mwanga wa jua. Waliingia watu watatu ambao sikuweza kuwafahamu kutokana na ule mwanga mkali uliokuwa ukinipiga kutokea nyuma yao. Songa. Nilisikia sauti ikiniita, lakini bado sikuweza kutambua ilikuwa ni ya nani. Pole sana kwa kukaa peke yako kwa siku tatu, huku akinisogelea nilipokuwa nimekaa. Pale pale ndipo nilipojua ya kwamba katika kile chumba nilikaa kwa siku tatu, yaani nilipoteza fahamu kwa siku tatu bila kuzinduka. Alikuja kunisogelea yule aliyezungumza na kunishika usoni. Unafahamu ni wapi mahala ulipo? Huku akiniangalia usoni. Pale pale nikapata kumjua alikuwa ni nani, kwa maana macho yangu yalikuwa yamekwisha uzoea ule mwanga wa jua. Alikuwa si mwingine bali ni yule mfalme wa Omani. Baada ya kumgundua ni yeye, ndipo nikawa nawaza kichwani, imekuwaje nikamate hali ya kuwa nipo katika himaya ya Mtemi Maduhu? Najua unajua kifo cha Hamadi, na ndio maana leo hii uko hapa. Alizungumza kwa sauti ya kukwaruza kwaruza na macho yakiwa kwangu. Sifahamu chochote kuhusiana na Hamadi, nilimjibu kwa hasira. Ufahamu eh? Huku akiniachia na kwenda hadi waliposimama wenzake. Alikamata mjeledi mmoja mrefu kisha akarudi nao mahala aliponiacha nimekaa, kisha akanitandika nao mgongoni. Niliumia sana kwa yale maumivu, tena ukizingatia nilikuwa kifua wazi, basi ule mjeledi ulinichana barabara mgongoni. Hakuishia bali aliendelea kunishushia ile mijeledi mgongoni mpaka alipoona yeye ameridhika. Ndipo aliporejea tena kwa wenzake na kuwakabidhi ule mjeledi ambao wengi walizoea kuita mkia wa taa. Mfungueni mtoe nje, alitoa amri, na pale pale jamaa zake wawili walikuja na kunifungua minyororo niliyokuwa nimefungwa miguuni, kisha wakatoka na mimi nje ya kile chumba.
Tulipofika nao nje ya kile chumba nilijikuta napatwa na mshangao baada ya kukutana na mazingira tofauti kabisa na ambayo sikuwa nayatarajia. Nilibaki nikiyatumbua macho yangu kwa nikikata tamaa kabisa ya kurudi nyumbani kwetu kutokana na kile nilichokiona mbele ya mboni zangu. Nilijikuta niko katikati ya bahari ndani ya meli kubwa ya wale Waarabu. Meli iliyokuwa iko kasi sana na watu wengi walikuwa wanaendelea na shughuli zao bila kumjali yeyote. Nilijikuta naishiwa na nguvu na kukaa chini huku nikilia kwa uchungu. Nadhani sasa tutaenda kuongea ukweli mbele ya wana wa Oman, mfalme alizungumza huku akiondoka mbele yao. Mpelekeni kwa wenzake kule chini, alitoa amri ile akiwa anamalizikia juu ya meli. Mkuku mkuku alinyanyua wangu wangu na kunipeleka mahala walipoamrishwa na mfalme wao. Tulianza kushuka ngazi ya zile meli hadi tulipofika chini kabisa ya meli. Ndipo walipokwenda moja kwa moja hadi mbele ya meli. Walisimama kwa muda huku mmoja akifungua kifuniko kilichokuwa kimefungwa kwa minyororo na kufuri kubwa. Alipomaliza alinyooa mfuniko kisha akanigeukia na kuniangalia usoni. Ungana na wenzako. Kisha wakanisukumia ndani yake. Nilienda moja kwa moja hadi chini na kukutana na watu wengi wakiwa wamefungiwa kule chini. Na watu wote walikuwa wamefungiwa walikuwa ni watu weusi. Ilimaanisha kuwa walichukuliwa kama watumwa ili wakafanyie biashara pindi watakapofika Uarabuni. Nilitulia lakini nikiwa na mshangao mkubwa usoni mwangu kwa maana sikutarajia kuona kitu kama kile. Watu walikuwa ni wengi mno, tena ukija kulinganisha na ukubwa wa meli ulivyo na kule chini kulivyokuwa kupana, basi ule urefu wa ile meli kwa chini ndiko ulikotengenezewa uwazi ama kambi kama handaki, na ndiko tulikojazwa watu wote. Mtu ukiwa juu ya meli huwezi kujua kama kuna watu watakuwa wamefungiwa chini ya ile meli. Nilianza kupiga hatua za haraka haraka kutoka mwanzo wa ile meli niliyotopewa na kwenda nyuma ya meli. Nilikuwa ninapiga hatua ndogo ndogo huko macho yangu yakiwa yanawakagua wale wenzangu waliokwisha kujikatia tamaa za maisha. Nilianza kujionea mambo mengi ya ajabu, kwa maana kuna watu wengine walikuwa wakiugua magonjwa ya ajabu ajabu, wengine walikuwa na majeraha makubwa na wengine walikuwa wameshakwisha poteza maisha kutokana na kukosekana kwa hewa, kwani watu walikuwa ni wengi sana kuliko eneo lenyewe. Moyoni nilizidi kuumia, lakini sikuwa na jinsi kutokana na mimi mwenyewe nilikuwemo mule ndani kama walivyo wao. Ile hali ya kuwaona wale watumwa wenzangu wanaumwa iliniogopesha zaidi, kwa kuwa nilijua wengine wanaweza wakawa na magonjwa ya kuambukiza wakasababisha na wengine wakaugua. Niliendelea kupiga hatua ndogo ndogo kuelekea nyuma ya ile meli, na safari hii nilikuwa nimekwisha fika katikati na nilikuwa nimeshashuhudia vifo vya watu wengi na wengine wakiwa wanalia. Niliumia moyoni bila kujua nitawasaidia vipi wenzangu. Na hata kama tukihitaji kutoroka, swali linakuja, je, tutatorokea wapi na tuko katikati ya bahari? Nikiwa naelekea kufika mwisho wa meli ndipo nikahisi kuna mtu akining'ania kwa nyuma. Nilipogeuka wala sikuamini kabisa macho yangu nilipokutana na mmoja wa watu wangu wa Ujiji. Songa, aliniita kwa mshangao na kutoamini macho yake. Niligeuka na kumwangalia, ndipo nilipoweza kumgundua alikuwa si mwingine bali ni Chotara, yule mwanadada tuliyeshirikiana naye kipindi kile cha kumng'oa Mfalme Ahmadi kule Ujiji. Nilijikuta na furaha moyoni huku nikimkumbatia na machozi yakitutoka kila mmoja wetu. Songa, siamini macho yangu, Chotara alizungumza kwa sauti huku bado akiwa mwilini mwangu. Watu wengine waliposikia jina langu ndipo walipoanza kugeuka na kutaka kuniona. Baadhi ya watu tuliokuwa tunaishi wote Ujiji walinifahamu na kufahamu kazi yangu, na kwa wale waliokuwa wakiishi himaya nyingine walikuwa wakizisikia tu sifa zangu bila kunifahamu mtu mwenyewe nafananaje. Basi ndani ya lile handaki fujo zilianza, kila mmoja akitaka kuja kunilia shida ili mradi niwaokoe mahala pale. Fujo zilizidi na habari ilizidi kutapakaa mpaka ikafika kule mwanzo nilipotokea. Kuna watu niliwapita hawakuwa na muda na mimi na hawakunifahamu kama mimi ndiye Songa, ila walipoambiwa nipo pamoja nao mule ndani, na wao wakataka kuja kuniona. Zile vurugu zikawafanya wale askari wa Omani waje kufunua ile mifuniko iliyokuwa juu na kuchungulia. Watu wote walitulia baada ya kuona juu kumefunuliwa. Wale askari waliangalia kwa umakini kisha wakafunika tena. Huku ndani watu walianza tena vurugu, lakini kwa chini chini. Mwishowe vurugu zikaanza kuwa kubwa tena. Hazikupita hata dakika 5 ile mifuniko ikafunuliwa tena, ila safari hii walikuja askari wengi mno wa mfalme, kisha wakaanza kuingia ndani. Walianza kuzunguka kila kona ile meli kwa chini ili kutoa maiti, na baadhi ya watu walionekana hawana uhakika wa kupona. Maiti zote zilikusanywa sehemu moja, kisha Wakachaguliwa watumwa wengine wenye nguvu na kuanza kuzitoa zile maiti nje. Muda huo zile maiti zilipokuwa zikitolewa nje, huku mimi nikiwa napata habari za Ujiji kutoka kwa mwanadada Chotara. Huko nyumbani sio kwema tena. Kwa nini? Walituvamia na kuua watu wengi sana, na cha kusikitisha zaidi, Chotara alishindwa kuendelea kuongea na ghafla machozi yakaanza kumtoka. Chotara, nilimuita kwa sauti ya juu huku nikimtikisa. Tafadhali, naomba uniambie kimetokea nini? Songa, tafadhali nieleze. Baba yako ameuawa, huku Chotara akilia. Zile habari zilinifanya nikapigwa na ganzi mwili mzima huku nikisimama na kutetemeka kama mgonjwa aliyeshikwa na homa kali. Sikujua nifanye nini wala sikuwa nasikia chochote kilichokuwa kikiongelewa. Nilikuwa nikiona tu wale watumwa wenzangu wakitoka na maiti nje, baadhi ya askari wa mfalme wa Oman wakiwa wamevamia huku wakiwatoa watu waliokuwa wako hoi ili kwenda kuwatupa baharini. Zile maiti zote walizokuwa wakizitoa nje sambamba na wale watu waliokuwa hoi walikuwa wanaenda kuwatupa baharini. Yaani jinsi gani hawa jamaa walivyokuwa hawana huruma na binadamu wenzao. Walikuwa wanaona wenzao kama waliumbwa kwa bahati mbaya na hawakuwa na haki ya kuendelea kuishi katika hii dunia. Pisha hapo chini, ilisikika sauti ya askari mmoja huku akinichapa mgongoni. Pale pale nijikuta napatwa na nguvu mithili ya nyati aliyejeruhiwa na kumdaka yule askari alinichapa. Sikutaka hata kumuuliza mara mbili mbili. Cha zaidi nilichokihitaji mimi ni kumkamata na kisha kumfunga na ule mjeledi shingoni na kumnyongelea mbali. Wenzake walipoona hali ile ndipo walipotaka kuja kunikamata ili wanisurubu. Walikuwa na bahati mbaya kwani walikuwa wanamsogelea simba mwenye njaa. Hasira kichwani zilijaa huku zikichanganyikana na jazba ya kifo cha baba yangu. Nilikuwa nikimtandika mtu pigo moja basi nilihakikisha asimame, kwa maana nilikuwa nikipiga ngumi nzito nzito. Aliyejifanya mbishi sana basi alikutana na meno yaliyohakikisha yanaondoka na nyama ya mwili wake. Wale askari waliendelea kuteseka mule chini huku nikiendelea kuwachakaza vibaya mno. Sikutaka kumwacha mtu salama. Nilipoona ndani amebaki wachache ndipo nilipopanda juu kupitia ngazi kisha nikatoka kwenda juu ya ile handaki. Chizi kalogwa tena, unaweza kusema hivyo, au usiyempenda kaja ama karudi tena. Askari walianza kupeana taarifa ya kwamba Songa ameanzisha machachari yake na wafanye haraka kumdhibiti. Mfalme alipopata habari ilimbidi na yeye atoke nje alikokuwa na kuja kuangalia mchezo ulivyokuwa unaendelea. Hakuamini macho yake alipowakuta baadhi ya askari wake wamelala chini wakisikilizia maumivu huku damu zikiwavuja. Anatumia silaha gani? Alimuuliza mlinzi wake. Meno tu hayo mkuu. Meno? Aliuliza kwa mshangao. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri Mtumwa Tangu Nazaliwa. Usikose kuungana nami katika sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi hii nzuri Mtumwa Tangu Nazaliwa ili kuweza kujua na kuweza kupata jibu la swali letu, ilikuwaje kijana Songa ambaye alikuwa yupo katika himaya ya Ujiji na sasa tunaona kwamba anaelekea Oman, ilikuwaje akafika katika mji wa Roma na kuwa katika soko la watumwa huku akiwa ni mtu mwenye kuogopeka sana. Mimi ni DON kutoka studio za Simulizi Mix hapa Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam. Usikose kuungana nami katika sehemu ya mwisho kujua nini